Uogopwe. Hiyo ni Zaburi. Unajua mimi sikuzaliwa nikiwa Mwadventist. Nilikuwa mpagani mmoja mzuri. Mpagani mmoja mzuri. Hata wakati mimi napokea utume kwa maana ya wokovu, watu walionifahamu kwa karibu walisema huyu tunampa tu siku kadhaa ataahirisha. Na wengine mpaka familia, babu zangu na wengine walisema huyo ameweka tu miguu. Maana walinifahamu vizuri. Mimi nilijaliwa kukufahamu namna tu ya kuwajibu ambacho Mungu alinipa. Mimi niliwaambia mimi namfuata Yesu. Hayo yaliyopita sina ya kuyasemea, ila aliyeniita ni Yesu. Huyo tu ndio nitamwangalia. Siwezi nikaeleza siku zangu za usoni, ila nitaeleza kwa sasa anavyonifanyia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Huwezi amini kwamba nilikuwa kama nikupika gongo nimepika mimi. Yaani mimi usiku ilikuwa kama mchana tu. Natembea kwa na viatu fulani vya buti ya jeshi. Usiniulize nilipata wapi. Lakini nilikuwa natembea na hiyo wakati tunajifunza fractional distillation katika chemistry level. Mimi nimeshajifunza nikiwa bado hata sijaenda secondary. Physical separating of different boiling point. Mimi nilikuwa naelewa. Kwa hiyo walikuwa wananiongezea tu, mimi nimeshafanya practical. Lakini Yesu akanitoa.
Amen.
Lakini nilikuwa mchezaji wa muziki, secular music. Wanaona ndani taa inawaka, lakini haikuwa mtu anayejisomea hapo. Na ni primary level.
Hey.
Nimeshaenda kwenye jumba la muziki. Miongoni mwa vitu ambavyo ni struggle nilipompokea Kristo ni namna ya hiyo kumbukumbu kufutika kichwani. Kwa sababu ilikuwa imesink deep. Huyu mimi hapa. Alafu kwa uhuni wa zinaa sikuwa kidogo. Ninawaelezeni hivi sio ili Ibilisi ajitukuze ili aendelee kupata hasara juu ya uwezo wa Yesu.
Amen.
Lakini nilipojitoa, shetani alivyo ajabu sana. Vile vilivyokuwa vinakugharimu ndio anakuletea bure.
Pastor, kuna mtu hajaelewa hapo.
Kuna mtu hajaelewa.
Hajaelewa. Naam.
Kwa sababu nakumbuka hata nikiwa O level, maana nilimpokea Yesu ndio tu. Kwanza nilishafukuzwa shule sekondari, hiyo inaitwa total dismissal.
Suspension. Oh.
Hiyo. Mwaka ukapita hapo na nini, ndio nikaja nikaingia Bwasi sekondari. Baada ya mwaka nimekaa tu nachunga ng'ombe, ndio nikaingia tena temu ya pili, na ndipo nikabatizwa, na hapo ndio maisha yangu yakabadilika.
Amen. Hallelujah.
Alafu ndio Ibilisi sasa anakuletea wasichana. Unanisikia?
Pambano jingine wakati umetangaza vita, Ibilisi naye anaanza kukuletea free delivery.
Nikawa nawaangalia. Unajua kadri ninavyosoma lile andiko kwamba nimesulubishwa na Kristo ni la kweli.
Okay.
Ni la kweli. Just believe. Na Ibilisi alivyo ajabu akaamua kueneza shule nzima mimi sio mzima.
Oh.
Ili niwathibitishie si jambo.
Ah. Unajua kuna watu hawajaelewa. Tulielewa, tupungiane mkono. Aha, kama jirani yako hajaelewa utamwambia baadaye.
Kulikuwa kuna wasichana wana akili nzuri darasani, lakini walikuwa warembo wa sura. Walikuwa wanajiita the G5.
Okay.
Darasani kwetu tulikuwa wote mkondo wa sayansi. Wana akili ya darasani,
Naam.
wana sura nzuri, wanajiita the Great Five. Kuna baadhi ya walimu wasio na nidhamu walipata shida kwa wale wasichana na wanafunzi wenzetu. Lakini uone Ibilisi alivyo, nikawindwa mimi. Mungu akanisaidia, Mwisho walipoona haiwezekani ndio wakazusha, wakamzushia mojawapo ya msichana anatoka na mimi.
Okay.
Ameyasikia huko bwenini, amesemwa, wakuniambia, ameshindwa kuniambia. Mwisho akatokea mwenyewe akaniambia wanatusema hivi. Na yule dada alikuwa mwaminifu.
Amen.
Ninamfahamu kabisa kwa maeneo ya darasani tulivyokuwa.
Naam.
Akaniambia wanasema hivi darasani. Nikamwambia kwa hivyo ndivyo nilivyomuuliza. So what? Akaniambia ili uone jinsi ambavyo alimkera yale maneno na akaamua kuproof na mimi.
Naam.
Nikamwambia sikiliza, acha waseme. Mimi hivi hivi. Bwana akanisimamia.
Amen.
Kuna mmoja ambaye kwa tunaimba naye kwaya
Naam.
shuleni, akapambana na mimi sijaelewa ndani ya lile group za G5. Mwisho akasema daftari langu la mathematics.
Tatizo likaanzia hapo jingine.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu haleti.
Aha.
Prep ya usiku nikamwambia nataka daftari langu.
Yaani kama vile ambavyo kuna mtu hapa
Akasema wewe naye usijifanye Mkorinto. Kule ukiwa mwaminifu unaitwa Mkorinto.
Wakorinto tukutane juu.
Alafu Yohana alikuwa anafanya vice versa. Mkorinto ni yule ambaye ni mwaminifu, ameacha zina, kwa sababu Korinto walikuwa wanafahamika kama ni wazini, walikuwa na zinaa yenye degree ya 3.
Naam. Wazinzi sana. Ai.
Maana hata kwa mataifa walikuwa wanasema kwenu tuna saruti, ya kwenu imezidi. Akaniambia usijidai Mkorinto. Nikamwambia sijidai, ila nataka daftari langu. Akaniambia piga hapa kama tunamaliza shule sijakupata.
Aya sasa.
Nikamwambia sipigi, wewe nitafute utakavyoweza, ila sipigi. Akanitafuta, nashukuru nilitoka vizuri.
Sikiliza hiyo tekniki na wewe kijana.
Nimeenda mtaa wa kwanza kama mchungaji, nilikuta yule dada ni mke wa mzee wa kanisa.
Amen.
Imagine.
Mbona mnasema amina kwa woga? Sio wewe.
Imagine, hapo ni mchungaji anahubiri, lakini kwake ningelikuwa naked kabisa. Naked kabisa. Ninachoweza kueleza hapa ni kwamba Mungu anasaidia
Amen.
na majaribu yako all over. Hakuna mtu mwenye miiba kwamba anaogopwa. Mpaka miaka yangu hii na yote iliyopita tunawindwa hivyo hivyo. Huwezi kuamini unahubiri wiki 3 effort. Siku ya Sabato kama ya leo ya mwisho, majira kama haya, wanabaki viongozi, unaenda mahali unapolala kwa sababu viongozi wamebaki, watu wanaondoka naye, kumbe ndiko ibilisi akaona ndio timing. Alafu anakueleza ina maana wewe umeacha kabisa vitu hivi.
Kwamba hutumii tena kale kamchezo kako ka zamani.
Nikamuuliza vitu gani? Akasema vya wanawake. Na nani niambia hivyo ni mwanamke kama na mtoto mmoja ama wawili hivi na ameolewa kabisa.
Na ukuta pengine alikuwa ni karani wa kanisa pengine.
Karani achana na mambo ya karani ya kanisa wala nini. Lakini nilimwambia ina maana bado unaishi hivyo. Nilipata nafasi ya kumweleza na kwamba yeye anaenda mbinguni na anapaswa asifikiri ya dunia.
Naam.
Nilimwambia sio kwa ajili yangu tu, ila ikiwa hayo ndio maisha bado umeyapatia nafasi. Kwa hivyo ninafahamu Mungu alikonitoa na neema yake ni kweli yatufundisha kuacha ubaya, na anaweza kabisa kutubadilisha.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo kama umeharibu huko nyuma, yeye alichosema tu ni kimoja, basi mwanangu, nipe moyo wako,
Amen.
alafu the rest will be the story of your savior.
Amen.
Sio mtu mwingine, story of your savior. Kwa hivyo ukiuliza walionifahamu kabla sijakutana na Kristo, watakwambia huyo hakuwa anafaa. Wale waliokutana mimi nimeshabatizwa hawawezi kujua maisha yangu yalivyokuwa, ila ninaishi kwa ajili ya neema ya Mwokozi wetu. Kwa hivyo hicho nitaka niwaeleze, Mungu ni mwaminifu na anaweza kutufanya tuwe anavyotaka.
Naam. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe hiyo point umeelewa. Mungu ni mwaminifu na ana uwezo wa kukufanya vile anavyofanya nini?
Kuwa tayari, mwache yeye akucontrol. Nadhani kupa tunaenda kuomba na niwasihi sasa wote tutasimama, halafu wachungaji hawa watatu watatuongoza kwa maombi kwa kadri Roho atakavyowaongoza. Basi tutaanza Pastor Makobelo, Pastor Mbogo, alafu Pastor Paul Semba pia utahitimisha mara baada ya hapo. Basi viongozi wa TUCASA watakuja kwa dakika 5, mara baada ya hapo Master Guides pia watakuja.
Tuombe. Uhimidiwe Baba Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, kwa namna ambavyo unatenda katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa namna ambavyo pia umekuwa nasi katika siku hii ya leo na juma zima kwa ujumla. Tunasema asante. Umetufunza mambo mengi, tunasema asante. Na tumefika katika hatua ya pekee ambayo tumejifunza pia mambo mengi na maelezo mafupi na kipindi kifupi ambacho kimepita hivi sasa, ambacho kimeamsha hisia ndani yetu kuendelea kukutegemea katika maisha yetu licha ya maisha ya nyuma ambayo hayakuwa vizuri. Hivyo tunakuomba kwa neema yako, endelea kuwa pamoja nasi. Endelea kuwa pamoja na sisi wachungaji, endelea kuwa pamoja na watoto wako ambao wamesimama hapa. Wengine wana historia mbaya sana iliyopita. Bwana, fumbua macho, kila mmoja akaangalie mazuri yajayo, akachuchumilie wokovu tunaposubiri marejeo yako mara pili. Wakati fulani shetani amekuwa akileta hofu na mashaka ya hapa na pale. Bwana, tunaomba Roho wako mwema akatuongoze kuangalia mazuri yajayo. Ndivyo tunavyoomba tukiamini ya kwamba umesikia maombi haya, utatusaidia na kutubadilisha kabisa kabisa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amina.
Baba yetu na rafiki yetu mpendwa uishiye juu mbinguni, kwa sababu ya Yesu Kristo tunao ujasiri mwingi wa kukisogelea kiti chako Mungu wetu. Vinginevyo hatujui ingekuwaje. Sifa na utukufu zikurudie wewe kwa jitihada za wewe kututafuta. Tungebaki peke yetu, huenda tusingekumbuka wala kupata uchungu wa kuona namna dhambi inavyotutesa. Hivyo jambo mojawapo, tunakushukuru kwa juhudi yako ya kututafuta sisi. Tusaidie kuupatia mwitikio mwito huu uliotuitia. Maneno magumu na mazito yaliyozungumzwa na mtumishi wako hapa yametugusa mioyoni mwetu. Sisi ni wahanga kwa namna fulani, Mungu. Mioyo yetu huko ndani imebeba hatia kubwa na nzito. Tumefika mbali. Huenda tuliona toba na msamaha haviwezi kuwa suluhisho. Huenda tuliona kusogea miguuni pako bado haitafaa. Lakini Mungu, kwa kuwa wewe ndio umechagua njia ya kututafuta iwe hivyo, tuondolee mashaka na wasiwasi juu ya karama yako na neema yako. Tupatie imani kwamba una uwezo wa kutusamehe na tukasamehewa na ukaanza na sisi upya. Ithibitishe imani hiyo ndani ya mioyo yetu. Maana shetani atatutaka tuendelee kukaa katika njia panda ya mashaka ili huenda tukaangamie katika uovu wetu. Lakini kwa kuwa umelifungua hili wazi, tena kwa shuhuda nzito na za kweli, Mungu wetu, wewe ni Mungu wa nafasi ya pili pia. Tupatie mwanzo mwingine mpya, mwanzo wa kutembea na wewe. Zile hatia tulizozibeba moyoni ifike saa ututue. Yale mazito ambayo huenda wazazi hawajui, rafiki hajui, ndugu hawafahamu, tunayatua katika msalaba wako. Tupatie wepesi wa moyo tangu sasa. Ushindi ukawe ni uhakika. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Mungu wetu, kusimama kwangu hapa ni ushahidi wa jeuri na mkono wako wenye nguvu unaookoa. Nimezungumza tukiwa na Ikupa Lakini pia yupo na kijana wa kiume hapa, hata kama nimesahau jina lake. Wako vijana wa kike na wa kiume ambao wangelipata fursa wangependa kutuuliza sisi wote wachungaji tulioko hapa, ila leo ilikuwa zamu yangu. Umefungua moyo wangu kueleza kidogo kwa mambo ya giza kwa muhtasari, kwa sababu huu muda wote unafaa kuelezea uwezo wako pekee. Lakini umenitia moyo kwa mara ya kwanza kwa watu hawa tangu uliponiokoa, kwa sababu huu ndio umri unaojivunia watu uliowaamini katika jamii, kuwainua na kuwapa maarifa mbalimbali, watu watakaoongoza jamii katika uzima wa sasa na uzima wa milele. Laiti Mungu wetu, laiti wale waliozaliwa wakakuwa katika nyumba za wanaolicha jina lako wangelijua ulivyowawekea uzio kwa kuwapatia nuru hii tangu wakiwa watoto, wasingelitamani kujaribu upande wa giza. Wasaidie na kuwashikilia wawe waaminifu, wakushukuru kwamba ulikubali wazaliwe katika familia za waliokujua wewe. Ibilisi asiwashawishi wakadhani hawana uhuru, wakatamani maisha ya upande wa pili. Mungu wetu wajalie hivyo.
Amina.
Wako vijana ambao nao historia yao ni mbaya kama ya kwangu na baadhi ya watu tulioko hapa, na huenda ikawa imewakatisha tamaa, imewavunja moyo, wanadhani wanaweza kufuta yaliyopita, yanaendelea kuwasumbua, Ibilisi akiyainua na kuyainua. Wamekuwa wakitubu kana kwamba hujawasamehe, lakini wako wengine ambao hata wamehalalisha na kusema haitawezekana, wakidai neema yako wakati wakidumu katika dhambi. Ndio maana tunasema uwezo wako ni mkuu, kila atakayeunyoosha mkono utatushika kwa mkono usio tayari kutuachia.
Amen.
Hatuwezi kuyafuta yaliyopita, lakini umelisema siku ukija, wale wote walio na kitabu cha uzima cha mwana kondoo, kumbukumbu za maisha yao yasiyofaa itafutwa katika nyaraka zote za mbinguni. Na hivyo Mungu wetu utuokoe na maisha yaliyopita kwa kutusumbua, badala yake tuone uwezo wako unaookoa. Wale wanaopigana kwa sasa kwa ajili ya nguvu fulani ndani ya maisha yao, wametumiwa na wanadamu wenzao kwa ujanja na uwerevu wa adui, hata wanaona wawezi kurejea nyuma. Waoneshe neema yako, wakavunje mahusiano haya. Hata kama wakiambiwa hauna lolote, maana tayari tulishakubaliana na tulishaharibiana, wapatie ujasiri wa kusema imetosha. Huyu Roho anaongojea kwa hamu, ndiye anayeweza kurekebisha mifupa iliyotawanyika, ndiye anayeweza kuirejesha kiungo kwa kingine, kaweka misuli, kaweka nyama, kaweka mishipa, kafunika na ngozi, atapulizia pumzi na tutakuwa hai. Watabaki na yaliyopita, lakini maisha atakayoishi yatalitukuza jina lako. Wako wale ambao pengine kwa sababu ya maisha yaliyopita wanapambana na matokeo yake, huenda ni ya kiafya, huenda ni ya kimahusiano, katika familia zao, kwa watu walioishi nao, yanawatesa. Wangetamani yaondoke kama ushahidi wa uponyaji na msamaha wako. Wasaidie kuamini neema yako inatumilika pamoja na madhaifu na matokeo walioyapitia. Badala ya kuwatesa, hakuna neno kubwa linalozidi hili kwamba mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Hatuna neno kubwa kama hilo. Jitwike godoro lako uende. Na hivyo vijana hawa Baba, wasaidie kuwa wasafi, wasafi, Ikiwa kuna mahali waliharibu wakidhani wamefanya uchumba, lakini kumbe wameharibiana kwa sababu ya kumetumiana, tunachokuomba kwa roho yao ya toba kabisa, msamaha wako. Hatukufundishi namna ya kufanya, una namna ya kufanya kuliko tunavyoomba, lakini msamaha wako unaambatana na package kubwa mno, maana wewe unafanya zaidi ya tuombavyo. Na asante kwa kurejesha upya afya zao na akili na mwili na roho, ili katika jamii ya watu unaojivunia, maana ni vijana, hakuna umri wowote uliowaweka mstari wa mbele kama vijana. Umewaandikia vijana kwa kuwa wana nguvu na neno lako linakaa ndani yao, nao wamemshinda yule mwovu. Mimi na baadhi ya watumishi wako pengine hapa na kwingineko ni mashahidi wa neema yako, na hivyo wasione kama vile sisi hatukutoswa. Hapana. Lakini pia wako watumishi wako ambao nao kwa mazingira uliowapitishia wana vita nyingine, lakini kwa hakika uliwatunza. Sisi sote kwa ujumla, si kwa nguvu, si kwa uwezo, bali ni kwa Roho wako. Kwa hivyo watakase katika ile kweli, waanzishie upya maisha yao, ukawarehemu maelfu elfu wasipendao na kuzishika amri zako. Ikiwa hawatafanya hivyo, wasisahau utapatiliza maovu ya watoto wao hata kizazi cha tatu na cha nne. Mungu warehemu, wasaidie kuchagua upande huu, hata kama moyo utavuja damu, lakini mikono yao ya ukweli ya kiroho ikushikilie wewe.
Amen.
Watatembea salama. Nguvu ya kimwili ya ashki ya ngono umeiumba wewe, na haina ubaya wowote, ina muda wake maafaka. Ni ushahidi ya neema yako ya maumbile yaliyo sawa, lakini wasaidie namna ya kuweza kila mtu mwili wake katika Roho Mtakatifu. Muda utakapofika, kwa kuwa walijiheshimu wakiwa vijana, wataheshimu ndoa zao, wataheshimu wenzi wao, watalitukuza jina lako. Wafanikishe katika juhudi na bidii, katika uchumi na katika mahusiano. Neema na pendo na ushirika wa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, katika jina la Mungu Baba, vikae pamoja nasi sote sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana Pastor, wachungaji mbarikiwe pia.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ushindi umepatikana, ushindi kwa jina la Yesu. Yesu Kristo kafufuka, kashinda kifo na kaburi. Uhimidiwe milele. Ushindi umepatikana, ushindi kwa jina la Yesu. Yesu Kristo kafufuka,